Najua Kenya nawakera na maswali yangu, lakini msikereke, ni mtu wa maswali maswali sana. Nataka niulize swali lingine ambalo ni hili hapa. Nawasikiaga sana, usiguse mlima, usiguse mlima, usiguse mlima, usiguse mlima. Wengi sana nawasikia tu. Kugusa mlima ni maana yake nini? Unaposema mtu usiguse mlima, unakuwa unamaanisha nini? Mlima ni nini? Na kwa Tanzania mlima sisi ni mlima mfano Kilimanjaro, mlima Mbeya, mlima Arusha, mlima Meru, mlima nini? Nyie kugusa mlima maana yake nini? Huo msamiati unamaanisha nini? Usiguse mlima. What do you mean? What do you mean? Naomba munijibu.
Unajua mambo yanayoendelea Kenya, unaweza ukasema labda ni movie. Wakenya nawaita tena, hebu njoeni hapa tupige story. Yaani nimekuwa nikivimba, nikiwavimbia, nikifanyaje, lakini nimekuja kugundua cha kwanza Wakenya wana umoja. Lakini cha pili nimekuja kugundua Kenya is the capital city of Africa. Vijana wa Kenya kwa mambo wanayofanya, siwezi nikasema nawaunga mkono au siwaungi mkono, lakini kuna kitu cha kujifunza kutoka kwao. Kitu cha kwanza cha kujifunza kutoka kwao, umoja. Wakisema kwamba tunafanya jambo fulani, huwa wanafanya kweli. Wakisema kwamba leo hii tunataka kitu fulani, ni aidha wewe wanayekuambia wanataka, unataka au hautaki, wao watakitaka kwa nguvu. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema mimi nina pesa, nina kila kitu, na magari ya kifahari kama unavyoona, na manyumba ya kifahari na maisha mazuri, lakini bado najifunza kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika. Naweza nikasema leo nimekubali kwamba Kenya is a capital city of Africa. Ndugu zangu wa Kenya, utofauti kati yangu mimi na nyinyi ulikuwa ni sehemu ndogo tu. Mimi nilichokuwa natamani kuona mabadiliko ya vijana wengi wa Kenya, kwa sababu vijana wengi wa Kenya, siongei kwa ubaya, ila nataka tubadilike. Kwa hii nguvu ambayo tumeitumia kwenda kufanya hiki ambacho tumekifanya pale CBD, ni nguvu ambayo huenda tukiamua kuungana kwa pamoja na kusema kwamba tunatokomeza umaskini kwenye familia zetu, tuna uwezo wa kuondoa umaskini bila kutegemea mtu yoyote. Leo hii kama vijana wa Kenya, kungekuwa kuna vijana wawili, watatu, wanne mpaka 100 ambao wako vizuri financially, wako stable, basi jambo lolote ambalo wangekuwa wanalifanya lingeenda, lingefanyika 100% kwa sababu tayari wana finance. Kwa mimi ningependa kuwashauri kitu kimoja. Sisemi mwachane na protest. Is not my, sio kitu ambacho kiko kwenye biashara yangu wala hakinihusu masuala ya nchi yenu na waachia nyinyi, lakini binafsi naongea na Gen Z. Hakuna kitu kizuri kama Gen Z, ukawa ni Gen Z, new generation, unajiamini, unajikubali, alafu una hela. Yaani kitu ambacho Gen Z tumekosa ni hela. Kwa hiyo sasa hivi tukitoka huko barabarani CBD tuingie kutafuta hela. Hamna kitu ambacho ningetamani kuona kama vijana wa Kenya au wa Tanzania tunabadilisha maisha ya familia zetu kwanza. Kabla tujaingia barabarani kuprotest, angalau nyumbani tuwe tayari tumeacha kitu, ili hata ikitokea huko kwenye protest tukapotea, wazazi wetu kuna kitu tumeacha. Na kuuliza wewe kijana ambaye uko Kenya, unapoingia barabarani kwenda kuprotest, ikatokea umefia huko, familia yako, wazazi wako umewachia kitu gani? Okay? Najua unaipigania nchi, sawa, lakini je, una uhakika na yule mtu ambaye wewe unayempigania kwamba aende akakae kwenye kiti cha urais, kwamba yule aliyepo atoke umweke mwingine, ataenda sawa na vile ambavyo wewe matakwa yako yanataka? Jibu linaweza likawa hujui kwamba utakayempeleka atakuwa kisu au atakuwa msumeno, atakukata. Kwa sababu kwa namna yoyote utakaposhika kisu ni yeiza ushike kwa kukaza au ukiachie. Kadri unavyozidi kukikaza ndio vinazidi kukukata. Kwa mimi binafsi siwezi nikasema muache au muendelee, lakini kwanza tujikumbuke sisi wenyewe. Nchi ndio tutaipigania kwa sababu ndo tumezaliwa kwenye hiyo nchi na mambo mengine yote, lakini kwanza familia, home. Wanasema charity begins au starting at home. Yani msaada unaanzia kwenu kabla hujaenda barabarani kuandamana. Je, familia yako ina kitu ambacho wewe umeitafutia kwamba hata ukienda ukifia huko wataendelea, yani kitawasaidia kwenye maisha yao? Hii sio kwa ajili ya government, tunaongea kifamilia.
Wewe kama Mkenya, wewe kama Mtanzania, wewe kama nani, ndio utaenda. Mimi sijakukataza wala sijasema uachane, wala naomba usininoti vibaya, wala sijasema sio kitu kizuri wala sio kitu kibaya. Lakini je, leo ikatokea umeenda kuandamana, umefia kwenye maandamano, familia yako ina kitu ambacho ita gain kutoka kwenye hiyo protest uliotoka kufanya? Kwa hiyo nimekupa hiyo homework, naomba unijibu, tusigombane, nielekeze tu. Huenda labda mimi ndo nakosea au huenda mimi ndo naenda kinyume. Hebu niambie. Sitaki ugomvi wala sitaki kugombana kwa sababu nishakubali kwamba Kenya is a capital city of Africa. I know, najua. Lakini vijana wa Kenya wengi hatuko na doo. Je, tatizo ni serikali au tatizo ni sisi wenyewe? Kwa hiyo kabla hatujaenda kumlaumu mtu mwingine, tujiangalie sisi, we are perfect? Kama hatuko perfect, tunatakiwa tupambane tuwe perfect, afu ndo tuende tukapigane na wale ambao hawako perfect, si ndio? Mimi naweza nikasema leo hii kijana ambaye ndo unanitizama na uko Kenya, uko Tanzania, uko Uganda, kabla hujaenda kuipambania nchi, je, wewe unavyojitizama kuna kitu umeifanyia nchi, umefanyia familia yako? Na binafsi nimekubaliana na nyinyi na ninawapenda, ila hakuna kitu kizuri kama kuishi maisha ya kifahari. Leo hata ukifariki, kama kuna jambo umewafanyia familia yako utakumbukwa daima, lakini watu wengine wa huko nje watakupigania wiki moja, watasema fulani fulani, afu baadaye wanakusahau. Mfano, watu wengi wamefariki kwenye maandamano ya Kenya, lakini je, kuna mtu ambaye anawakumbuka mpaka sasa hivi? Nitasema mnawakumbuka, lakini kikawaida ni wanafiki. Wengi wenu ni wanafiki, wenzenu wanapotea, lakini mnawakumbuka ndani ya muda fulani, baadaye mnawasahau. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo kabla haujaenda barabarani CBD, hakikisha nyumbani umefanya kitu, kuna namna umetengeneza nyumbani kwenu kuwa sawa. Kwa hiyo sijarekodi hii video kwa ugomvi wala kwa kutaka mninoti vibaya, lakini nimefanya for love cause nawapenda. Yani hamna kitu ambacho nitavimba nitafanyaje, lakini Kenya naipenda na natamani siku moja nije kuishi Kenya. Lakini sisi watu ambao tunaishi nchi nyingine mnatupa hofu, tunaogopa pale tunapoona nchi haina amani. Hata wageni watashindwa kuja Kenya kwa sababu nchi inaonekana haina amani. Kwa hiyo by the way, niwape hongera vijana, mnatufundisha ukakamavu na sisi wa Tanzania. Lakini kabla hujaenda barabarani, hakikisha nyumbani kwenu, je, kuna kitu umefanya kwa ajili yao? Mimi niko kwenye gari langu la samani hapa. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali, umeniona? Siku njema.
Watanzania bwana, utasikia oh, Wakenya hawana amani, wamezoea vurugu, wamezoea ugomvi wao, wana njaa sana, ndio maana wanafanya vitu kama hivi. Hakuna mtu mwenye akili anaweza fanya vitu wanafanya Wakenya. Si tuna amani, tuna uoga. Sisi tuna amani, tuna uoga. Tungekuwa tuna kazi za kufanya, sisi tungekuwa tunafuatilia peji za umbea. Unakuta tuli mtu lina comment, kwani ni vipi kujiunga kwenye app yako Mange Kimambi? Hizo ndio kazi za kufanya. Sema Watanzania tumetawaliwa sana na umbea. Tumetawaliwa na mambo ya kijinga, kufuatilia upumbavu, kufuatilia nani na nani wamebakana huko, kufuatilia nani na nani sijui sijui mama wamepididiana, ndio vitu tunajua. Kufuatilia umbea kwa Kalima Story, kufuatilia umbea kwa Juma Lokole, lakini vitu vya msingi hatujui. Tukubali Wakenya wametuacha mbali. Okay, sawa, tuseme kwamba tunaweza kufanya vitu wanafanya Wakenya. Si muwaone, tuwaoneshe Wakenya kwamba tunaweza, ila tumekaa kimya sana. Sisi tunakuja na comeback hili hapa. Mpaka saizi Kenya 3, Tanzania 0. Wakenya wanakuja na makambaki ya kibabe tu, tupo kimya, tumeenda kaza fufu kwenye ma comment huko kwamba hamna kazi za kufanya. Oh, sijui vitu gani. Sisi tuna kazi za kufanya kutwa kwenye mitandao ya kijamii kubishana. Unakuta li mtu linabishana na Mkenya kuanzia asubuhi hadi kesho asubuhi, alafu unamwambia mwenzako hana kazi za kufanya. Wewe una kazi za kufanya? Kwenye mitandao Wakenya wametuacha mbali. Hebu fuatilia ni akaunti ngapi za Watanzania zinadukuliwa na Wakenya. Ngapi zinakuwa bandi kwa ajili ya Wakenya. Sisi tumewahi kufanya hata moja? Oh, ndio mlichobakiwa nacho, si hamna kazi ya kufanya. Basi tuwaoneshe Wakenya kwamba na sisi tunaweza, ila hatutaki. Tuanze na akaunti ya Kasongo. Maiti wa Tanzania mko wapi? Simuambie walimu wenu warudishe tu hizo ada. Maana wamekula tu ada zenu pasipo kitu chochote kile. Mnashindwa hata kuonesha kwamba mnauelewa darasani, kwa hiyo mfanye kitu kwenye akaunti za Wakenya na nyie hapo. Wakenya mama.
Baba mitano tena, sorry nimesema mama, nyie ni baba ila sisi ndio wakina mama. Mitano tena. Yaani mitano tena. Yaani Watanzania tunashindwa kusimama hata kujitetea walau hata kidogo. Tunabaki tu kusema kwamba Kenya ni wajinga, hawana kazi za kufanya. Hawana kazi za kufanya. Wanaendelea kudukua akaunti zetu kila panapoitwa leo. Nyinyi wenye kazi za kufanya mnabaki tu kufuatilia umbea kwa Mange Kimambi huko. Ndio maana wanaume wa Kitanzania mnanitukanaga mara oh, utaolewa na nani? Mwanamke unaongea kama kasuku, mwanamke unaongea kama chiliku, utaolewa na nani? Mimi na shida kuolewa na wanaume wa Kitanzania. Nina mluya wangu mimi huko. Nina mluya wangu, ni vile tu mimi nikubali, ndio baba nimekubali leo, mambo yaendelee, maisha mengine yaendelee. Sina shida. Hata mkija kwenye comment zangu mkinitukana, lakini wanaume wa Kitanzania mnatuangusha. Wenzenu wanaume wa Kikenya wanao, yani wana confidence ya kujichukua hivi simu na kuongea kuhusu Tanzania, lakini nyie hakunaga. Na kila siku zikianzaga hizi battle za online Kenya wanashinda kwa sababu Tanzania hakunaga wanaume wa kujitetea kama wanavyojitetea wanaume wa Kikenya. Wanaume wa Kitanzania na wanawake hatunaga utofauti, kazi yetu ni kufuatilia tu umbea na kuangalia Mondi katoa wimbo gani nifanye challenge. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaviweza, lakini vingine hatuwezi. Saizi eti hivi mnajua Wakenya wanakuja na kitu gani? Wamesema wana mpango wa kuhaki akaunti ya Mama Samia. Fuatilia comment section. Kama ni msomaji, yani kama unafuatilia peji za Wakenya, utaona mikakati walionayo ni kuhaki akaunti ya Samia. Ndio mikakati ambayo wanayo. Mimi kila ninapofuatilia kwenye comment zao ndio kitu ambacho ninakiona hicho hapo. Hadi kichwa kinaniuma. Ina maana sisi, mbona sisi hatuna mikakati yote, tumezubaa tu kama mlenda. Yani tupo tu, hakuna tunachokifanya. Tunataka Wakenya wafanye, tuanze kucomment, alafu tunawaambia kwamba hamna kazi za kufanya. Aliyejirekodi na kupost na anaye comment nani hana kazi za kufanya? Ni kwamba sisi ndio hatuna kazi, na sio kwamba tuna kazi, hatuwezi kufanya vile wanafanya Wakenya. Mnasemaga unawatetea Wakenya, unataka comment, sijui unataka followers, unataka like Wakenya, lakini ukweli lazima uongelewe. Watanzania hatujiwezi kwa chochote kile. Wakenya tuchangamsheni bwana. Tuchangamsheni. Lakini tu ninachoomba, naombeni jamani, basi muache kumtukana mama, maana nimeona kuna mwingine kamwambia Mama Samia eti unalinga na unakaa kwenye kiti ya marehemu, ulisubiri mwenzako afe ndio ukae wewe. Wakenya hapana sasa. Basi mtusamee, lakini mtusamee kwa sababu mnavyotukana, mnatutukana wadada wa Kitanzania, wakaka hawana muda, wako busy, labda watakuja kucomment hapo, maisha yataendelea. Hicho ndio kitu wanakiweza. Kwa hiyo mimi hapa ninachoomba Wakenya ni kwamba mpunguze basi, muache, mtusamee. Basi kwa niaba ya Watanzania tunaomba niombe msamaha kwa sababu vita imetushinda. Tukubali tu kwamba tumeshindwa vita. Wenzetu wanafanya mambo ya kikubwa, sisi tumebaki tu tunazubaa tu kama kahaba kakatiwa shanga barabarani. Yaani tupo tu hatuna cha kufanya, yani alafu tunajifanya tu Wakenya hawana kazi za kufanya. Sisi ndio hatuna kazi za kufanya, na sio kwamba tuna kazi za kufanya, hatujui, hatuwezi kufanya kile wenzetu wanafanya. Hebu tuache hizo bwana wewe. Wakenya mmeshinda vita, nimewakubali. Mpaka sasa niko upande wenu.
Kenya kunaendelea kuharibika. Najua Samoei kuna vile acheki anatry kuchange rules. Jiulize hii swali, tafakari ya babu. Na ya babu ni haya. If you're a president and you know that there's an election in 2 years time, would you, if you're not sure of coming back, would you repair your office for 2 billion shillings? Would you repair State House for 2 billion shillings? That's a total of 4 billion shillings. If you're not 100% sure that you're coming back. Yes, the reason I keep doing this, ni kuambia wase, this person is planning to use all methods to come back. So it's up to us to make sure that tumetokea sisi wote. Tokea. Make sure anyone who will be 18 by that time ametokea. Make sure the gap is so big that hata Sudi juu atampigia juu amwambia yamune eko nene.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
Walai kwa national anthem yetu mzima, line tu moja tu ndio ina make sense sahi. E Mungu nguvu yetu. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote hadi tuishi Na undugu, amani na uhuru. Hakuna.
Uhuru siku hizi haishi na sisi.
Uhuru hata saizi na sisi hata tulimtokanga, amani hakuna, undugu hakuna, siku hizi mandugu ni mandugu ndugu. Yaani hakuna ati
Na upendo.
Ati raha tupate na ustawi. Raha gani? Watu mtaani wanapata raha na matawi.
Oh my God, I hope make your evening funny like fire.
Ustawi hakuna. Ati tushikane mikono pamoja kazini. Watu wana kazi. Ati sijui may we dwell in unity.
Unity.
Sasa tuna dwell in poverty. Sasa hakuna, sasa ni kungori.
Why is it so
Hakuna kitu yenye ati plenty be found within our borders. Watu sasa wanavuka border wakihepa wakienda kutafuta plenty huko.
Hakuna plenty huku ndani. Wakienda kutafuta hizo plenty huko nje. Okay.
Hakuna hata kitu hata mmoja kwa hiyo national anthem yenyewe. Sasa hii tunaishi nayo.
Oh, Jesus.
Hakuna.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
One term is real, one term is unstoppable, and no violence. We need peace, but one term is real. Hii hata Mungu ameweka sahihi. Hii kampuni ya profesa na dokta sio ni ikiwaka. Hata mtoe pesa ngapi, mshuke juu, mshuke chini, muende kando, muende kando, muweke, muende katikati. Hii one term is real. Asi machezo.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.